Kwa mara kwanza naojiwa na PTV, oh yeah. Bwana mkali wenu K Ben Pol, nadai talaka kwa Anerlisa.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania.
E bwana, kwenye PTV Tanzania tunaye mtu mzito, tunaye mkali wenu, mkali ambaye anafanya mambo mengi sana ya comedy yani. Ni jamaa ambaye anafanya mambo mengi sana mazuri kwenye mtandao na ana vitu vingi sana vya kuzungumza kwenye microphone za PTV Tanzania. Mkali, ni aje mzee?
Say, nafanya vingi vingi, mimi na CV. Kwa mara kwanza naojiwa na PTV, oh yeah. Bwana mkali wenu K Ben Pol, nadai talaka kwa Anerlisa. Bang. Yeah.
Hey, baba.
Yeah.
Nadai talaka.
Nataka talaka yangu. Yaani mwanaume wa kwanza kudai talaka kwa mwanamke mwenye hela. Ah, Ben Pol kanishangaza. Ben Pol.
Bwana, wasanii wengi sana wanapenda sana kuweka wazi mahusiano yao. Vipi kwa upande wako mkali wenu? Hatuoni ukiweka wazi mahusiano yako kwamba sasa hivi mkali niko na hang out na mrembo aina hii.
Sina mahusiano. Sijai kuwa na mahusiano na sifikiri kuwa na mahusiano katika maisha yangu kwa sababu wanawake wanaumiza sana. Na kuna kitu ambacho kinaumiza kama wanawake. Mwanamke unampata sasa hivi, baadaye anakuambia bibi nitumie 15,000 umeme umeisha. Umeme umeisha 15,000. Unamtumia kesho yake, bibi siko vizuri, nitumie naingia kwenye niko danger, naingia kwenye siku zangu, nitumie hela pedi 100,000, hela pedi 100,000 si maumivu haya, siwezi kuwa kwenye mahusiano brother.
Unakwepa kuingia kwenye mahusiano mkali?
Naogopa gharama. Mahusiano na cost bro. Mahusiano kwa sisi maskini. Brother, unakufa, unalia. No. Hapana, mahusiano permanent. Bongo. Bongo. Ah, unakufa brother. Trust me, yeah.
Vitu gani ambavyo huwa unazingatia ili kuhakikisha kwamba jina lako la mkali wenu linadumu?
Ah, ndio hivyo tu, kuzidisha bidii kwanza katika kazi, lakini kuwa humble, kila siku kukaa kuangalia watu wengine wanafanya kitu gani, wanafanya vitu vizuri zaidi. Mwana kutolala, maana mimi bro usilali, unafikiria ufanye kitu gani, umeona? Chengine usiendekeze sana wasichana, kama kuna fundi wangu mmoja anaitwa Dula. Yani usiendekeze sana hivyo vitu, ukiendekeza sana hivyo vitu bro utoki. Wanawake hawataki kuendekeza. Ukipata mwanamke mmoja tulia naye. Na mimi kitu pekee ambacho hawajui watu wengi, mimi mpaka nikikwambia nakupenda, mwanamke nikikwambia nakupenda, basi ni kweli nakupenda. Siwezekani nikakupenda alafu nisikwambie. Kwa sababu najua mwanamke akijua kama unampenda, wanawake wanatesa kwa makusudi. Yaani wanawake ni viumbe ambao wana uwezo wa kukutesa wewe kwa makusudi, kwa sababu tushajua unampenda. Kwa hiyo mimi nikutamkia nakupenda, basi jua nimekupenda kweli. Lakini kama sijakupenda siwezi kukwambia nimekupenda. Kwa hiyo mwanamke yote kama nishakwambia nampenda, basi nikupo na maanisha anapenda kweli. Lakini kama sikupendi siwezi kukwambia.
Sio kupenda sehemu kajuta.
Sana. Ah, nishakupenda nishajuta bila mimi. Ah. Sitaki kumzungumzia, nitampa bicha huyo mwanamke wenyewe. Ni mzuri of course, lakini aliniendesha baba. Nilikonda.
Una mtonyo tatizo.
Ndio hivyo.
Wategemezi.
Yaweza kuwa nitegemezi. Yaweza kuwa wake huyo mpaka leo duniani nakupa siri bro. Anaweza akampata mwanaume mwenye hela, akamsaliti mwanaume mwenye hela kwa mwanaume mwenye six pack. Anaweza akana mwanaume mwenye six pack, akamsaliti mwanaume mwenye six pack kwa mwanaume mwenye gari. Anaweza akana mwanaume mwenye gari, akamsaliti mwanaume mwenye gari kwa dereva tu boda boda.
Bwana mkali wenu, harakati za comedy kiujumla zikoje kwa upande wako?
Ah, ziko safi. Kazi za comedy ziko safi, alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu. Naweza kuwapa vijana gari kama Kitenge nimempa hii gari, unajua na katika ile kusaidia. Kwa mshukuru Mwenyezi Mungu maisha yanaenda. Ya, unajua mimi ni mtu ameweza kusaidia, afu sipenda kujisifu eh. Lakini comedy inalipa. Hii ni exclusive kabisa natoa na nikiwa niko very serious. Nimejaribu kumpa Kitenge gari, ni gari yangu ambayo nikupandisha endesha, nikamwambia Kitenge sikiliza, hii gari ni zaidi ya milioni 7 8. Wewe nitafutie 500,000 tu mimi nikupe, kwa nimpa Kitenge gari. Kwa hiyo alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu maisha yanaenda.
Bwana, sasa hivi tumeona wasanii wengi sana wa muziki, comedy wanaamini sana kwenye kiki ili wavume zaidi ama watoke zaidi. Wewe unaizungumziaje?
Ni mzuri. Yaani kiki ni mzuri. Ukiishi bila kiki hawezi kutoboa. Uishi kila kiki sasa utapotea.
Wana wanakusikia pale ujue.
Yaani kiki tufanyeni sana kiki. Kiki. Kiki ndio kila kitu mwanangu.
Kiki ndio kila kitu.
Yaani kiki, usipoishi kila kiki sasa unapotea. Yaani tufanye kiki. Mimi na kiki yangu nataka niifanye hiyo.
Nataka nivue nguo zote afu nakimbia posta pale. Ngoja tuone. Oh, utupu unacheza yangu, ngoja tuone hiyo kiki yangu hiyo itatrend sana.
Wewe ndio itakuwa kiki ya tofauti.
Sasa nimeja kunta kabla haufahamu muziki wake kwa yani kwa kawaida, lakini alivyoita kiki ya kufa, alivyokufa alivyofufuka, sasa hivi anafanya vizuri. Pata makolabo akina kwa hiyo kaenda hadi India. Kwa hiyo kiki tufanye kiki. Ma kitenge kupaeleki. Sasa hivi anafanya kiki za kumshobokia Diamond na Diamond ana trend. Kwa hiyo kiki zinalipa kiki. Usipofanya kiki si unapotea sasa. Yeah.
Wewe ulishawahi kufanya kiki gani ambayo mpaka sasa hivi nakutambulisha wana mkali wenu?
Mimi sijawahi kufanya kiki. Mimi sijawahi kufanya kiki. Unajua, fuata maneno yangu, usifuate matendo yangu. Kwa hiyo wasanii wenzangu wafuate maneno yangu, wasifuate matendo yangu. Mimi sijafanya kiki. Nakwambia naandaa kiki yangu noma hiyo. Huyo mkali kapita hapa na utupu wake. Huyo kamatani. Hiyo ni kiki ambayo nitaifanya kubwa sana. Posta pale.
Siku zote mkali wenu ubadilishagi nguo, eh? Inakuwaje?
Yaani kila mtu aishi maisha yake. Mimi ni mtu ambaye sipendi kupretend maisha. Tatu wangu karibu na siigizi maisha. Kuigiza maisha na kukosi brother. Ukienda sehemu hitaji msaada mtu ashindwa kukusaidia kwa sababu ana maisha mazuri anatuigizia. No. Sasa makomedian wengi hatuigizagi maisha. Makomedian wengi. Bwana na kama na kitenge nimempa hii anaendesha hivyo. Kwa mimi yani hivyo hatuigizagi maisha brother. Lakini brother usiforce maisha. Ukiforce maisha unakuta mtu mbona alizaliwa vizuri imekuwaje kawa vile kawa sio riziki. Kuforce maisha mbaya sana. Mbaya sana. Kwa sisi ambao really gentlemen tunatoka katika maisha magumu. Sisi wengine tumetoka katika maisha magumu. Tumetoka katika maisha magumu. Wasanii wengi wametoka katika maisha magumu ila tuna pretend. Sio vyema ku pretend. Kwa sababu ukipretend sana maisha mwisho wa siku utapretendiwa na wajuba. Mbaya sana.
Sawa sawa. Bwana, tupo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vitu gani ambavyo vya muhimu vya kuzingatia?
Tufunge Ramadhani karimu, tuswali, tumche Allah, tuache matendo yasiyo mema. Umeona, tutende mema. Kama una nafasi kidogo ya riziki, wafuturisha wasiojiweza, inshallah Mwenyezi Mungu atakupa thawabu na malipo yake utayaona. Naam.
Bwana, kwenye PTVTanzania tunaye mtu mzito, tunaye mkali wenu, mkali ambaye anafanya mambo mengi sana ya comedy yani. Ni jamaa ambaye anafanya mambo mengi sana mazuri kwenye mtandao. Bwana, shukrani sana bwana mkali.
Kwa mara kwanza naojiwa na PTV, oh yeah. Bwana mkali wenu K Bani Po nadai talaka kwa Annalisa.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTVTanzania